Ilikuwepo siku ambayo binti huyu Dorcas alimwendea mama yake, akamuuma sikio mama yake mzazi na kumwambia, mama, hakika nimepata baraka katika maisha yangu. Yupo kijana ambaye anasema yuko tayari kuambatana nami katika safari hii. Mama alifarijika sana baada ya kumuuliza na kukaa naye kikao cha muda mrefu. Basi mama alijiridhisha na kuichukua taarifa ile kumpelekea baba. Baba alifarijika sana, wakatoa baraka zao, wakasema nasi tutaita ndugu, tutaita jamaa zetu, tutaita marafiki zetu, tuunganishe baraka kwa pamoja, tukuage nyumbani kwa kina Massawe. Mabibi na mabwana, aliyesimama mlangoni sasa ndiye binti yetu kipenzi, mtoto wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu. Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele tafadhali. Wakina mama, vigelegele havijatosha bado. Namleta kwenu sasa Dorcas Massawe, karibu sana. Oh yeah.
On the mic, MC Kato Kisha.
Anasema katika yote amestahili Yesu. Tunakuinua Bwana. Oh. Tunakuinua Jehova. Taratibu Dorcas. Taratibu mama. Woo. Tunakuinua Bwana. Oh yes. Tunakuinua Jehova. Oh. 1, 2. Woo. Tunakuinua Bwana. Hallelujah.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kumpokea sasa. Tunakuinua Jehova. Tunakuinua Bwana. Tunakuinua Jehova. 1, 2, hey. Mwambie ukumbi mzima, mikono juu namna hii tunampungia. Hey. Nyanyua mikono juu namna hii wote. Nyanyua mikono juu namna hii. Hallelujah. Umestahili Baba.
On the mic, MC Kato Kisha.
Umestahili Bwana. Oh. Woo. Tujipange mstari mmoja na biharusi. Tujipange kwa pamoja. Hallelujah. Aha. Woo. Mama mzaa chema amekuja kumpokea. 1, 2, wote.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tunaimba wote. Maids wote. Bride squad, nyanyua mikono hivi. Hey, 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 hey.
MC Kato Kisha, baby.